Mafunzo haya yametusaidia sana na tutaendelea kwenda kuihamasisha jamii ili waendelee kwenda kuchanja, kwa sababu jamii ni wagumu sana kuelewa kwa kweli. Ni wabishi. Unatoa elimu na uelimisha, lakini kuna maswali mengi huwa na, lakini kwa mafunzo haya tutaendelea kwenda kuihamasisha jamii ili ipate uelewa zaidi na iendelee kuchanja, na pia wenyewe pia jamii wawe ni watu wa kuendelea kuhamasisha wengine hasa katika familia zao. Lakini pia tulichoongezewa sasa hivi ni kwamba tukaelimisha jamii kuhusu kifua kikuu.
Kumbana na changamoto nyingi kama wahudumu ngazi ya jamii. Ni changamoto ya kwanza ni pale kutokupewa ushirikiano wa kutosha na wananchi husika. Na vile vile changamoto kubwa ambayo tunakuwa tunapambana nayo sana ni huu uvumi ambao unakuwa unaenezwa na wananchi pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na chanjo ya Uviko 19 kwamba ina madhara. Jamani, hii haina madhara.
Wetu katika mkoa wa Dodoma tumeshawapa elimu kuhusiana na masuala ya Uviko 19, kwa sababu hili ni kundi kubwa ambalo liko kwenye jamii ambalo linasaidia kuhusiana na uhamasishaji na namna gani ya kuwaelekeza wananchi kupata umuhimu wa chanjo. Kwa hiyo leo hii tumekuja kuwakumbusha na kuwahimiza umuhimu wa kupata chanjo ili waende kwenye jamii waweze kutusaidia wananchi waweze kupata chanjo. Lakini pia tumekuja kuwakumbusha pia kwenye jamii kuna masuala ya kifua kikuu. Wao wahudumu wataweza kutambua kule wale wahisiwa wa kifua kikuu na kuwapa rufaa kuja kwenye vituo vyetu vya huduma ili wananchi waweze kupata huduma mapema.
Hali kwa sasa hivi mwitikio wa chanjo ya Uviko 19 inaendelea ku improve, inapanda ukilinganisha na kipindi cha nyuma, japo halmashauri zingine bado mwitikio ni mdogo sana, na ndio maana tumeleta haya mafunzo ili tuweze kuwapa elimu na stadi za kuweza kuwaibua zaidi. Tunatarajia baada ya kumaliza hapa mkoa wa Dodoma, ambapo sasa tuna watu wa huduma wanaotoka kwenye halmashauri ya jiji, tuende pia kuwezesha halmashauri zingine ikiwemo Chamwino pamoja na halmashauri ya Chemba, nao waweze kupata elimu pamoja na stadi za kuendelea kuibua na kuhamasisha watu kupata chanjo ya Uviko 19, lakini vile vile kuibua wagonjwa na kurudisha wale wagonjwa ambao waliacha kuendelea na matibabu ya kifua kikuu kwa hofu ya Uviko 19. Jamii tunawaomba wajitokeze kwa ajili ya kupata kinga.